Yes, ebana mambo vipi vipi vipi, it's your girl Maria na hii ni iDigital, lakini pia ni kusihi tu kwamba hakikisha kwamba una subscribe kama bado huja subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo tunakuletea every single day. Na kati ya habari ambazo nipo nazo ni pamoja na mchekeshaji, mwigizaji pamoja na superstar kutoka nchini Tanzania. Guys, I'm speaking about Idris Sultan ambaye ameipa heshima tasnia ya film nchini Tanzania akiwa huko South Africa ambako alikuwa kwenye mwaliko maalum kutoka platform ya Netflix kwa ajili ya msimu mpya wa tamthilia ya Bridgerton ambayo ameshiriki ndani yake. Na kupitia kwenye Instagram page yake, Idris Sultan aliposti baadhi ya pictures pamoja na videos akiwa na mastaa mbalimbali ambao wamealikwa Netflix, akiwemo Elsa Majimbo from Kenya, na posti zote hizo zikiwa na maandishi fulani hivi ambayo kuna ni caption fulani hivi ambayo aliandikia, like akaandika "What next from Idris Sultana." Kwenye moja ya posti yake aliandika "Prince from the East", ndio nimepewa hiyo. Anyway, akiwa South Africa, Idris Sultana alikuwa miongoni mwa wasanii waliopendeza sana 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 kiasi cha kuvutia mastaa mbalimbali waliokuwa kwenye onesho hilo ambalo lilipewa jina la Regents Era Plunder. Lakini pia Into the Spotlight lililofanyika Mei 4 mwaka huu nchini South Africa, ambapo Netflix waandaaji wa series hiyo walizindua msimu wa tatu wa Bridgerton katika jiji la Johannesburg na kuhudhuriwa na mastaa mbalimbali wa film kutoka barani Afrika. Nikizungumzia mastaa mbalimbali kutoka nchini Nigeria, kutoka Kenya, kutoka Ghana, lakini pia Zimbabwe, Botswana pamoja na South Africa. Na msimu wa kwanza wa tamthilia ya Bridgerton ilianza kuruka Disemba 25 mwaka 2020. Msimu huu mpya wa tatu wa Bridgerton unatarajiwa kurushwa na Netflix na kushuhudiwa na ulimwengu mzima Mei 16 mwaka huu, ambapo itaruka sehemu ya kwanza na sehemu ya pili Juni 13 mwaka huu. So guys, I can't wait. Anyway, Ishigo Maria, na una comments gani kuhusiana na Idris kuitangaza vizuri Afrika ama Tanzania, lakini pia yeye ndio Prince of the East. Anyway guys, Ishigo Maria, and please make sure kwamba una subscribe, una like, lakini pia una comment, and please let me see you next time. Bye bye.